Ni mechi ya pili kwa mnyama baada ya kupata ushindi wa magoli 3 kwenye mechi ya awali dhidi ya Tabora United. Leo ilikuwa ni zamu ya Fountain Gate, watu wamekula magoli 4-0, performance ikiwa amazing kabisa. Tunaye afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally anazungumza baada ya ushindi huo mnene, na ametamba kwelikweli, na wanasema kwamba kikosi chao kinazidi kuimarika. Ahmed Ally, hii na hizi ni ripoti kutoka Dar es Salaam.
Kupita. Azam wana miaka 10 tu, si miaka 8, si miaka mingapi. Yaani tafsiri sahihi ni kwamba sisi wakati tukiwa na miaka 8 au miaka 10 aliyokuwa nayo Azam, na sisi tulikuwa tunafungwa na timu hizi. Okay, muda umeisha. Na sisi tulikuwa tunafungwa na timu hizi za Afrika Mashariki tukiwa na umri sawa na aliokuwa nao Azam hivi sasa. Ikaja kutuchukua miaka zaidi ya 80 sisi kuwa timu bora hivi sasa na kuwa timu tishio Afrika. Miaka tafsiri yake ni kwamba Azam FC ana muda mwingi sana wa kuendelea kujifunza. Kwa hiyo asijikatie tamaa na asisikilize maneno ya watu wanaomzodoa, sijui ana hela ana timu, sijui ana hela, asiwasikilize hao watu, aendelee kutengeneza timu. Muda utafika na yeye atachukua ufalme Afrika hapa na atafanya balaa kubwa. Ana muda wa kujifunza. Ili ufanikiwe Champions League lazima upitie madhila. Sisi tulifungwaga 5 5 5, mechi 5 tukala 15. Nakumbuka hiyo, tumekwenda Kongo tukala 5, tukaenda Misri tukala 5. Yaani ilikuwa ni kashikash kweli kweli. Lakini mwisho wa siku hivi sasa tumesimama imara. Sisi ni katika timu tishio barani Afrika, tukishika nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hata wao Azam wasikate tamaa, waendelee kupigania malengo yao, waendelee kujitutumua. Lakini ukweli ni kwamba nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu kukosea kwao.